Nilipomtangaza kuwa nimeokoka, tayari nimeinua vita kwangu. Hilo nimejifunza la kwanza. La pili, kadri ninapoendelea kutumika, kumbe ndipo ninapoinua vita zaidi kwa shetani. Shetani hapendi nimtumikie Mungu, lakini Mungu ameniweka ili nitumike kwake. Hilo baba nimejifunza. Kumbe tangia nimeokoka nimetangaza vita, niko vitani. Kwa hiyo inatakiwa nijipange sawa sawa, nivae silaha. Amina. Asante.
Amen. Pigie Yesu makofi mengi kwa ajili ya Tutindaga. Mungu aendelee kukusimamisha na kukushindia. Vita sio vyetu, vita ni vya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Pastor, ninashukuru kwa semina hii kwa sababu toka mwanzo ulivyoanza kutufundisha, cha kwanza umesema utii. Kitu cha kwanza ni nini? Utii. Ukimtii Mungu maana yake ushindi utapatikana. Unaweza ukamshinda shetani kwa ajili ya nini? Ya utii. Bwana Yesu asifiwe. Alitutolea hata mfano akasema Adamu alishindwa kutii katika Mwanzo 3 ile. Alishindwa kutii, ndio maana akafanya nini? Tuseme akatolewa kwenye nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utii unatusaidia kumshinda shetani. Amina. Hilo ndo nimejifunza mimi.
Barikiwe sana. Kwa sababu shetani anajua neno, anajua akikwambia ufanye hivi, anachokwambia anataka ufanye tofauti na Mungu. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kumtii Mungu ambaye alishakwambia mwanzo, sio shetani anayekuja kukwambia baadaye. Kwa hiyo ukitii maana yake umemshinda shetani kwa njia ya kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Asante sana. Ninatamani kusikia zaidi kwa sababu kuongea zaidi mtu anaweza kawa msikiaji zaidi lakini sio mpokeaji. Ninatamani muda huu kama una nafasi ya kucheua kile ambacho wewe umejifunza itasaidia. Hata hivi ninavyouliza tu unaanza kujaribu kudigest hivi ni nini nilichojifunza, si ndio? Unaanza kufikiri ni nini nilichojifunza. Ninatamani uje useme kile ambacho umejifunza, na hicho unapokizungumza kinafanya kikae ndani yako. Kwa mfano mimi ninayezungumza mara nyingi hapa huwa najifunza zaidi. Roho Mtakatifu ananifundisha zaidi. Kama umepata kufikiri kitu kama hicho au kufahamu kitu kama hicho, kadri unavyosema neno la Mungu kwa watu ndivyo Roho Mtakatifu anavyoliweka sana ndani yako, ndivyo anavyokufundisha zaidi. Kwa hiyo ndio maana ninatoa nafasi hata kwako wewe uweze kupata nafasi ya kusema ni nini umejifunza, na ili kiweze kusaidia maisha yako mwenyewe na kiweze kutiwa muhuri na hata watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Usiogope. Karibu useme umejifunza nini. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimejifunza kitu kimoja, neema ya Mungu inavyotuzunguka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana baba anavyofundisha hapa, kwa kweli lile neno alivyoongea kuhusu neema ya Mungu inavyotuzingira pale tunapopitia nyakati ngumu. Kwa kweli ni neema ya Mungu. Mimi ninakumbuka kuna wakati napitia nyakati ngumu sana, lakini nakuta nimevushwa. Sielewi nimevushweje, lakini najikuta nimevushwa. Kuna wakati huwa naumwa sana tumbo nyakati, yani nyakati na nyakati, lakini bado unakuta nimevushwa. Najisikia amani, nafanya kazi zangu. Hata jirani hawezi kuamini kusema nilikuwa naumwa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa maana neema ya Mungu inatuzunguka.
Asante. Basi utakaa hapo karibu ili uweze kusema.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi binafsi nimejifunza neema ya Mungu. Kumbe inatakiwa uwe na neema ya Mungu zaidi ndani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo neema ya Mungu ndio itakusaidia kuvuka katika majaribu, katika changamoto. Kuomba peke yake haitoshi. Kwa sababu kuna wakati mwingine unakuta tunaomba sana, lakini unakuta majaribu yanapokuja mtu anaanguka. Kumbe nahitaji zaidi neema ya Mungu ndani yangu ili niweze kuvuka katika lile ambalo ninapitia. Kwa hiyo mimi nimemwona Mungu sana Katika neema yake ikiendelea kunisaidia katika kuvuka majaribu na changamoto. Japokuwa yapo yanakuja, lakini Mungu ananivusha. Amen.
Amen. Amen. Barikiwe sana. Hebu tuongeze makofi tena kwa Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nimejifunza kizuri sana kwa siku ya jana. Nimejifunza afu naona kama nimeongezeka kidogo kiimani. Napita sana, lakini kwa jana nimejifunza kwamba kumtegemea Mungu na kukaa na Roho Mtakatifu kuzuri sana. Yaani kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akasema hata kwa njia ya ndoto. Unaweza ukawa umepita, lakini jana kuna kitu Baba amenikumbusha kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu ana kitu cha kukumbusha au kusema na wewe. Nimemwona Mungu kweli, yani kwa jana nimemwona sana Mungu. Kuna kitu ambacho nilipitia sana, lakini somo la jana limenivusha kunipeleka sehemu nyingine. Nimemshukuru sana Mungu kwa hilo, namshukuru baba mchungaji anayemtumia. Yaani kila jambo nikitamani kupita naona kama nikikutana na neno navuka. Nikikutana na neno navuka. Yaani tafikiri linanigusa mimi. Kila nitakavyokuja linanigusa mimi. Kwa jana nimemwona sana Mungu, yaani kwamba imani. Tafuta sana imani, usiangalie jaribu lako. Imani ni msingi mkubwa sana kuliko jaribu. Jaribu linapita tu. Hata Ayubu alijaribiwa, lakini alisema Mungu alisema ukiweza kuiangusha imani yake, we shetani utakuwa umemweza. Lakini kama umeshindwa, yani uwezi. Na mimi nimeamini kwamba usiangalie jaribu lililo nalo, muangalie Mungu. Jaribu linapita, lakini Mungu akiwepo ndani yako hamna kitu ambacho kinashindikana. Amina.
Amen. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Niombe mtu wa mwisho. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimejifunza toka siku ya kwanza, tumejifunza kuhusu utii, lakini tumejifunza pia kwa habari ya kumpinga shetani. Sasa ili swala la kumpinga shetani, wakati mwingine huwa tunasubiri saa zote kwamba Mungu tu anisaidie, lakini kihalisia kuna mengine yako kwenye akili na ufahamu wa kwako. Kwa ni mpaka utakapoamua wewe kusema sasa hiki sitaki na hiki nataka. Sasa hili liko kwako wala haliko kwa Mungu, liko kwangu. Ndio nilichojifunza kwamba yani shetani napaswa mimi kumpinga, na nimeahidiwa kwamba nikimpinga naye atafanya nini? Atanikimbia.